Umesikia mbiu, Yesu azeni kote, Yesu okoa, tiini amri.
Mchungaji aliyekuwa anatufundisha kipindi kile cha mafundisho makuu ametufundisha sana kuhusiana na kanisa la masalio, na niliwaambieni kwamba masalio sio dhehebu kama tunavyochukulia, bali ni vuguvugu. Kwa hiyo uweze kutofautisha vitu viwili hivi. Na wanaochanganya ambao wanadhani huenda masalio ni dhehebu ndio wanaingia kupambania dhehebu badala ya kuelewa kwamba wameitwa ili kushughulika na kutangaza habari njema za wokovu. Haleluya. Ukiona kanisa lina ugomvi, watu wanagombana sana, ujue hawana kazi ya kufanya. Mtazame jirani yako, mwambie umesikia? Amekwambiaje? Hajasikia. Hajasikia, eh? Watu ambao wako bize na kazi ya kuhubiri Injili hawana muda wa kugombana. Ukiona watu tu wanagombana kwenye kanisa, jua wamesahau utume. Mkishasahau utume na kufanya kazi mlioitwa kuifanya, mtaanza kukagua vitu ambavyo havina sababu ya kukaguliwa. Mtaanza kuongea vitu ambavyo havina sababu kabisa. Maana mkishakuwa bize kwenye utume, muda wa chokochoko haupo. Ukikuta watu kwenye makanisa wanasengenyana, story ni kusemana, wamesahau utume. Maana watu walio bize na kuhubiri Injili hawana muda wa kusemana. Ukiona watu wako bize kufutana ushirika kwenye makanisa, ni kwa sababu hawako bize kuleta watu wengine kanisani. Wote wakiingizwa kwenye utume, hata kiwango cha kufutana kitapungua. Hata hivyo, unaweza ukamfuta mtu duniani, kumbe ameandikwa mbinguni. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Sijasema watu wasifutwe. Hii ni msimamo wa makanisa na madhehebu, na hapa mimi naongelea Biblia. Unaweza ukafutwa hapa, lakini mbinguni ufanya nini? Kwani nyie si ni mashahidi? Unajua kuna watu, kuna kesi pia za kubambikana kwenye makanisa. Inategemea tu una bifu na nani, na yeye ndio mzee wa kanisa, kiongozi au shemasi mkuu, basi mambo yanatengenezwa, unaondoka. Hata hivyo, wanaonyoosha mikono kwamba wengine waondolewe ni kwa sababu tu ya kwao yamefichika, hajajulikana. Akishuka Yesu hapo aseme naweka skrini, wote wanakimbia kanisa. Yaani cha msingi, mpokee Yesu katika maisha yako, omba ujazo wa Roho Mtakatifu, hubiri Injili, Yesu aje tuondoke. Hii dunia haina raha kama unavyofikiria. Yaani kama tuna furaha ambayo tunaipata sasa hivi ni kwa sababu tunamjua Yesu Kristo, kwa hiyo anatupunguzia stress. Haleluya. Lakini ukiangalia kile ambacho kinaendelea duniani, hakuna raha. Angalieni wenzetu kule Ukraine sasa hivi. Hawawezi kufanya mikutano kama tunaofanya sasa hivi hapa. Hakuna raha yoyote. Nenda angalia wenzetu walioko hapo Palestina na Israel. Hospitali imepigwa na mabomu, wale ambao mnafuatilia. Watu wamekufa si zaidi ya 500, watoto wachanga, maiti zimetapakaa. Sasa hivi wanachogombania kila mmoja anaanza kusema nani aliyepiga bomu. Palestina anasema ni Israeli, Israeli anasema ni magaidi wa Kiarabu. Issue sio nani aliyepiga, issue ni kwamba watu wamekufa. Yaani haijalishi aliyepiga ni nani, lakini wamekufa watu. Mungu atusaidie sana. Hii dunia haina raha yoyote. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14. Ukifika hapo sema amina. Jamani, hadi Ufunuo nayo unaangalia yaliyomo. Ufunuo sura ya 14. Mnakumbuka tuliongelea habari ya Injili ya milele kidogo, niligusa baadhi ya mambo kidogo kwa wale ambao mlikuwepo. Tukasema ya kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu. Mnakumbuka vizuri? Tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tukasema kuna haki mbili, kuna haki binafsi na haki ya Mungu. Haki binafsi ni ile ambayo unategemea uhesabiwe haki kwa matendo yako mazuri, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hiyo tunalikubali kabisa. Huo ndio ukweli jinsi ulivyo. Kwa hiyo lazima tuweze kuelewa hili. Wokovu unapatikana kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.
Hiyo ndio njia pekee, hakuna njia nyingine. Ukitafuta njia nyingine umekosea. Niliwasomea kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ya kwamba Waisraeli walikosea walipodhani ya kwamba wanaweza kuokolewa kwa matendo yao wenyewe. Walikosea kabisa. Na sisi tusipoangalia tutaingia kwenye mtego huo huo wa kuamini kwamba matendo yetu mazuri yanaweza yakatuokoa. Isaya anaongea wazi, anasema ya kwamba matendo yetu mazuri yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Yaani hayo ambayo unaita mazuri, Mungu akiambiwa angalie, anasema ni zero kabisa, hamna chochote hapa. Na kwa taarifa yako, hakuna mtu yeyote, nabii unayemfahamu mzuri kabisa kwenye Biblia, aliyehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yake. Kama yupo nitajie. Unamfahamu mmoja wapo ambaye alikuwa na matendo mazuri bila makosa? Naongea na watu au na binadamu. Ni nani kwenye Biblia ambaye unasema huyu naamini hakuwa na kosa lolote? Ah, hayupo. Nafikiri alisema Ayubu. Au umesema Ayubu? Amesema hayupo. Ni kweli hayupo. Maana hata huyo Ayubu mwenyewe ambaye saa nyingine tunafikiri Mungu amemtaja akasema hakuna mtu mkamilifu duniani. Yaani kila mmoja anatajwa ukamilifu wake kulingana na mazingira. Kama umenielewa nipungie mkono, kama bado sema rudia, sijakuelewa. Yaani Nuhu alikuwa mkamilifu kwa watu wa wakati wake, akapata neema kwa watu wa wakati lakini mkamilifu au aliyepewa neema kwa nyakati za Nuhu alikuwa ni mlevi. Yaani Nuhu alikuwa na nafuu, ila alikuwa anapiga kilevi. Kwa hiyo inategemea uovu una kiwango gani ili tumuone yupi mwenye nafuu. Tunaelewana sasa? Ibrahimu alihesabiwa kuwa na nafuu kwa watu wake kabisa, lakini alitembea na house girl. Yaani huyo ndio mwenye nafuu. Hata mimi ukisema kwamba mimi ni mfupi na kuuliza unalinganisha na nani? Kwa hiyo inategemea. Na mimi kuna maeneo nikienda kule Kongo, mimi ndio tolu wao kule kwenye misitu. Kwa hiyo unalinganisha na nani? Niwaambieni ndugu zangu, ukitaka ulinganishe utakatifu wako na matendo yako mazuri, jilinganishe na Yesu, utajikuta we ni mchafu. Usijilinganishe na binadamu. Kila binadamu ana kasoro yake. Sasa kwa nini ikiwa hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa neema? Ni kwa nini kwenye Ufunuo anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu? Zina kazi gani? Sasa kila kitu lazima tukipatie kazi yake. Ukichukua jembe ukaanza kuwekea ugali pale, ugali utakaa, lakini sio kazi ya jembe. Ugali ulitakiwa uwekwe kwenye sahani. Kwa hiyo lazima amri za Mungu uzipatie kazi yake sahihi. Ukizipatia kazi yake sahihi, utagundua kuna saa tumezipatia amri za Mungu kazi ambayo sio ya kwake. Hatujaletewa amri za Mungu ili tuokolewe, hapana. Kwa zipatie kazi yake sahihi, ndipo tuanze kuelewa kazi ni nini, ili kila mmoja aweze kuelewa anaingiaje mbinguni. Nashukuru Mungu kwamba juzi tulipoita wito hapana kwamba watu wameelewa vizuri, watu walinyoosha mikono wakikiri ya kwamba wanaokolewa kupitia Yesu Kristo na wala sio kwa matendo yao. Kwa hiyo kuanzia siku ile jina lako ndio limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Yaani nyuma yake hapo ulikuwa kwenye angalizo mpaka uiamini Injili. Biblia inasema tubuni na kuiamini Injili. Kwa lazima uiamini Injili. Injili ni nini? Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, kwa niaba yangu, akabeba dhambi zangu ili mimi niokolewe. Haleluya. Kwa kinywa unakiri na kwa moyo unaamini, kisha unapata wokovu. Twende kwenye Ufunuo sura ya 14 sasa, ile ambayo tumesema tuifungue. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Tuchukulie kwamba ile fungu linamaanisha kwamba watakatifu wa siku za mwisho watashika amri za Mungu. Tuchukulie hiyo ndiyo maana yake. Tuko sawa sawa? Jamani, tuko sawa sawa? Tuchukulie hivyo. Nataka niongee na watu sasa. Tuchukulie hivyo kwamba hiyo ndiyo maana yake. Sawa sawa? Haya, tuchukulie kwamba hiyo ndiyo maana yake. Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili. Ukifika hapo sema amina. Umefika kitabu cha Yakobo sura ya pili? Haya, sikiliza vizuri.
Ninasoma fungu lile, nianzie fungu la 8 alafu hadi fungu lile la 11. Sikiliza kwa makini. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Fungu la 9. Bali mkiwapendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Fungu la 10. Maana mtu awaye yote, maana mtu awaye, tuongee kwa sauti, maana mtu awaye yote, sawa, tuko pamoja sasa, atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya mangapi? Kuna yote yote ngapi hapo? 3. Haya, tuanze sasa. Anasema maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Haya, twende vizuri. Sheria ziko 10, sawa sawa. Anasema wewe ukazishika zile amri zote 9 ila ukakosea, mbinguni umeandikiwa ngapi? 0. Ndiyo maana yake. Haya, naomba waje watu watatu hapa. Natolea tu mfano wa kufundishia. 3. Sitakuuliza maswali, usiogope, njoo. Mimi sikuulizi maswali. Nimesema tu mje hapa mbele. Simameni mbele yangu hapa. Hapo. Simona hata mimi nimekuwa mrefu kuliko wote. Kwa hiyo lazima unaangalia mazingira. Haya. Huyu jamaa ni mtunza sabato mzuri sana. Sawa sawa? Ni mtunza sabato. Mnawatazama hawa watu lakini huyu jamaa anashika nini? Sabato. Huyu jamaa yeye anashika Jumapili. Ndio siku yake ya ibada. Tuko sawa sawa? Namtolea tu mfano. Huyu haendi kanisani, anapiga pombe, sigara, bangi. Sawa sawa. Akizidiwa sana anaenda kutambikia mizimu. Hao wote simeshawaona hao. Kibinadamu kwa macho yetu, yupi katika hao ambao tunasema huyu anakwenda mbinguni? Jamani, semeni sasa kwa sauti. Huyu hapa, huyu kibinadamu, huyu ndiye anakwenda wapi? Sawa sawa. Twende tuchambue kwa mujibu wa hili fungu. Turudi kwenye fungu letu. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Twende katika fungu letu hilo sasa. Huyu bwana anashika sabato huyu. Lakini alonatoa mfano, sijui mambo yako bwana.
Endelea.
Lakini katika familia yao yeye ndiye mkubwa. Mdogo wake alioa akafariki. Huyu jamaa akamdhulumu mjane mali, ila kanisani anatoa zaka vizuri, anakuja siku ya sabato vizuri. Na huyu bwana hata makambi amechangia karibia nusu ya chakula cha kambi, ila alidhulumu magari ya mjane, shemeji yake, mke wa mdogo wake. Tuko sawa sawa? Amevunja sheria gani katika zile za Mungu hapa? Katika zile za Mungu zile 10, kuna moja ameivunja. Usitamani mali ya, kwa hiyo ameshachukua, sio kutamani tu, na kuchukua amechukua. Kuna nyingine tena inaitwa usifanye nini? Usiibe. Kwa hiyo ni mwizi, ila kanisani ni mtakatifu. Tuko sawa sawa? Kwa mujibu wa hili andiko, mbinguni ameandikiwa ngapi? Ongeni kwa sauti jamani, jamani. Kwa mujibu wa maandiko, mbinguni ameandikiwa ngapi? Lakini hapa duniani tukimuona huyu jamaa, yeye sabato hajaijua bado, anashika siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Sawa sawa? Kwa uaminifu wote, hajaiba cha mtu. Huyu bwana anasaidia maskini, yatima, wajane, na kule kwenye kanisa lake la Jumapili yuko vizuri, mpaka na uzee wa kanisa wamempa. Mgogoro wake tu ni kwamba hajui siku ya ibada, lakini ameshika Jumapili kwa uaminifu wake. Kwa na yeye katika zile amri amevunja ipi? Moja. Ipi?
Siku ya Sabato. Na alihubiriwa pia akakataa. Alifundishwa hiyo naye akafanya nini? Akataa. Kwa hiyo kule mbinguni ameandikiwa ngapi? Lakini duniani kanisani kwake takatifu. Huyu jamaa hata hakuna haja ya kumsema. Tayari mnajua eneo lake la kwenda. Huyu anatambika pombe, bangi. Ukicheza cheza kakitoka kama amekaa kaa vibaya anafanya nini? Anaondoka nako. Kwa hiyo huyu naye mbinguni ameandikiwa ngapi? Katika hawa wote walioko hapa, nani hapa ni mwendaji kwa mujibu wa sheria za Mungu? Hayupo. Nani kule mbinguni ameandikiwa vizuri hawa? Kwa andiko linasema mtu awaye yote atakayeshika sheria ila akajikwaa katika neno amekosa juu ya mangapi? Sasa hapo ndipo unakuta sasa tunamhitaji Yesu Kristo. Hawa watu wanamtaka Yesu Kristo ili wahesabiwe haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo basi kama ni hivyo, lile andiko letu ambalo tumelisoma, hapa ndipo penye subira ya hao watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kumbe hapa lile andiko halina maana kwamba hao watakatifu hawana kosa hata moja, ila kuna maana ya ziada ambayo leo nataka muijue. Mungu awabariki sana. Bwana awabariki, muokolewe kwa neema. Sasa sikiliza sasa. Kama ni hivyo basi, neno watakatifu ambalo limeandikwa hapa kwenye kitabu cha Ufunuo, kuna tofauti ya maneno ya Kiingereza mawili ambayo yote kwa Kiswahili tumeita watakatifu. Neno la kwanza ni neno holy. Holy. Neno holy maana yake ni takatifu. Kuna neno saint nalo pia ni nini? Takatifu. Sasa usipojua haya maneno yana maana gani, Kiswahili chetu kilikosa maana. Kwa hiyo yote tukaweka neno takatifu. Neno holy ni asiye na kosa, asiye na dhambi, asiye na mawaa, asiye na mapungufu, naye huyo ni Mungu peke yake. Kwa hiyo ni kosa kumuita mwanadamu holy. Ndiyo sababu hata ndugu zetu wale wengine tunawaambia, yule kiongozi wenu wa dini msimuite holy father, kwa sababu maana yake ni hana makosa yoyote. Lakini naye kuna saa anakosea, ni binadamu. Kwa hiyo hakuna binadamu anaweza kuwa holy. Mtu hawezi kuwa holy, ila mtu anakuwa saint. Bahati mbaya sana wenzetu nao pia, ili mtu awe saint ni mpaka afe. Kwa hiyo kuna zile hatua za anaitwa mwenye heri, akitoka mwenye heri ndipo anakuwa tena mtakatifu. Lakini Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao, ina maana wako hai. Haleluya. Biblia inasema watakatifu wa Korinto wawasalimia, ina maana wako hai. Ina maana na mimi nikirudi Dodoma kule nikawaambie watakatifu wa Kilolo wanawasalimia. Haina maana kwamba hamna dhambi, ila ni wenye dhambi waliookolewa kwa neema. Haleluya. Kwa nini andiko hili liseme hapa ndipo penye subira? Kiswahili cha kisasa kimeongea tofauti kidogo. Sikia Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, ni fungu la ngapi tumesoma? 14 fungu la ngapi? 12. Kumbe tuko sambamba. Anasema hivi, sikiliza Kiswahili cha kisasa. Hivyo lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe wavumilivu au wawe na uvumilivu. Hapa ndipo nataka tuchambue vizuri, tuanze kupata picha yake vizuri. Hapa mgogoro mkubwa kwenye Ufunuo ni mgogoro kati ya serikali mbili, serikali ya mpinga Kristo na serikali ya Kristo mwenyewe, serikali ya mnyama na serikali ya Mungu. Ni serikali mbili zinaanza kushindana. Ukielewa mgogoro uliopo ndipo utaelewa na hili fungu lilivyo. Rafiki zangu mnaonitazama, hivi karibuni, huenda ukiwa hai au utakuwa umelala, mimi sijui, lakini ulimwengu wote unakwenda kugawanyika makundi makuu mawili. Hakuna kundi la tatu. Ni wale ambao watatii kauli ya mnyama na wale ambao watatii kauli ya Mungu. Ukisikia neno amri za Mungu, maana yake usikimbilie kwenye zile 10, maana yake ni maelekezo ya Mungu. Nani unayemsikiliza akikuelekeza? Utamtii nani akikwambia songa mbele? Utamtii nani akikwambia simama hapo? Utamtii nani akikwambia mguu pande mguu sawa? Hivi tunavyoelekea mwishoni, dunia yote inakwenda kugawanywa kwenye makundi mawili makubwa.
Hata juzi wakati mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, unaonaje vita ya Israeli na Palestina ina ishara gani kiunabii? Nilishamwambia cha kwanza ni kumpokea Yesu. Haleluya. Cha kwanza ni kumpokea nani? Lakini nikamwambia nina mashaka, siwezi kusema kwamba nina uhakika na ninachokisema, ila nina mashaka. Nilisoma kitabu cha mtu mmoja anaitwa Albert Pike, kimeandikwa miaka 1800. Huyu bwana ameandika kitabu cha wale waabudu mashetani pia ambao tunawafahamu, wanaitwa wajenzi huru, kinaitwa Moral and Dogma. Kwenye kitabu chake ameandika, alitabiri juu ya vita ya kwanza ya dunia. Kilichonishangaza ni kwamba alichokisema kilitokea. Kumbuka kitabu kimeandikwa miaka 1800 na ikatokea. Akaelezea juu ya vita ya pili ya dunia. Vita ya pili ya dunia ikatokea vile vile. Lakini aliongea juu ya vita tatu ya dunia. Naomba usinukuu vibaya, najua kuna kunukuliwa. Vita tatu ya dunia ameitaja. Sasa niwaulizeni swali. Mtu uko naye namna hii, alafu akatazama kuku, akakwambia yule kuku atachukuliwa na mbwa. Na mkihesabu dakika 15 kweli mbwa anakuja anamchukua yule kuku. Alafu kesho akakwambia huyu mbwa aliyemchukua yule kuku atakufa. Na kweli unakatiza barabarani unakuta yule mbwa amekufa. Alafu huyu mtu akwambie na wewe utakufa. Mzee ameongea vizuri. Utakuwa na nini? Na wasiwasi kwamba mbona aliyoyasema yote mawili yametokea. Sasa huyu bwana anasema vita ya kwanza ya dunia alielezea sababu zake na ikatokea vile vile. Vita pili ya dunia naye akaeleza sababu zake na ikatokea vile vile. Ya tatu anasema itakuwa ni mgogoro kati ya nguvu za Kiislamu na Usayuni. Usayuni ni mambo ya hizi movement za Kiyahudi, taifa la Israeli ndio Wazayuni hao. Wakati huo haijatokea taifa la Israeli. Israeli imetokea, nafikiri imepata uhuru kama sijakosea ni 1948. Mtanisahisha kama nitakuwa nimekosea. Pasa shauri, niko sawa sawa kweli kweli? 1948 nadhani hapo ndipo taifa rasmi ndio limeanza hapo. Sasa huyu mtu anataja huko nyuma. Sasa tunaanza kushangaa, mbona kama alichokiongea kama kinakuja kuja hivi? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia hii vita inayoendelea sasa hivi hapa, ukitazama vizuri, dunia yote upende usipende, kuna kaupande upo. Yaani hata hapo nikuuliza unatamani nani ashinde, moyoni unajua mwenyewe. Na watu wanaanza kuingilia ingilia. Sasa kitakachofuata baada ya hapa, maana tuna vita Ukraine inaendelea, ni kama vile imenyamazwa kimya, haisemisemi. Lakini tuna vita Sudani pia inaendelea, si mnajua hivyo? Watu wanakufa sana hapo. Tuna vita Kongo inaendelea, ndugu zetu wanakufa sana hapo Kongo hapo. Msifikiri kwamba imetulia. Kongo kuna mauaji yanaendelea makubwa sana hapo. Hatujagusa mataifa mengine, dunia yote iko kwenye vita. Na mauaji ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati yanatisha kweli kweli, na hatujui nini kinachoendelea. Ndipo dunia yote watasema damu imemwagika vya kutosha, sasa ni vyema tuwe na serikali moja. Na kwa kuwa dini zinachangia kuongeza vita, ni vizuri tuwe na dini moja ambayo itatawaliwa na mfumo utakaowekwa. Huko ndiko tunakoelekea. Sasa unasema mchungaji, kwani huu mfumo una shida gani? Mfumo huu utakuwa na shida ifuatayo. Utatoa maelekezo ya imani yanayopelekana na matakwa ya kibinadamu na wala sio matakwa ya kimungu. Ndipo tunakuja hilo fungu letu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri kuliko cha kizamani. Sikiliza kilivyoweka baada ya kuelewa haya niliyoyaeleza sasa. Anasema hivi fungu la 12. Anasema hivyo ni lazima watu wa Mungu, yaani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu. Maana yake ni nini? Utaona mambo yakitendeka kana kwamba Mungu ameshindwa. Lakini ukiona yanafanyika kama vile Mungu amezidiwa, kuwa na uvumilivu, maana Mungu hazidiwi. Haleluya. Kwa mfano, nimewaambieni amri za Mungu msichukulie zile 10, ni maelekezo yoyote kutoka kwa Mungu. Mungu akitoa maelekezo yake yanakuwa sheria. Haleluya. Na maelekezo ya Mungu yoyote ni kwa faida yako.
Mungu hapotezi chochote, wewe ndio unayepoteza. Hasa huko tunakoenda utasikia amri zikitoka, utasikia mfumo wa kisiasa na kidini ukitoa maelekezo yake, na mfumo wa Mungu kwenye Biblia ukitoa maelekezo yake. Kwa nini kila mara nikisimama, mara kadhaa nimekuwa nikipigia kelele hili, jamani nunueni Biblia, jamani someni Biblia, kula neno la Mungu? Ni kwa sababu huko tunakoenda uwezo wa kutambua uongo utakuwa ni mdogo. Watakaoweza kutambua ni wale tu ambao watafanya Biblia kuwa rafiki yao. Mungu atusaidie sana. Na wakajua kwamba ili tuweze kuwachanganya watu wasome neno, tuwafanye kuwa warahibu wa mitandao. Yaani unaweza ukashangaa mtu anakunja shingo, anaangalia vitu hapo kwenye mtandao mpaka shingo inauma, lakini hawezi kukunja shingo mpaka iume akisoma Biblia. Hata sasa hivi tu hapa, iwe ni Arsenal inacheza hapa, hakuna atakayesinzia hata huyu, ila neno. Kila mtu yuko kwenye maombi. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Sasa twende kwa haraka haraka kidogo uone amri za Mungu ni nini. Nilikuwa naangalia kitabu chetu tunakiita Bible Commentary, kinasherehesha mafungu ya Biblia. Kwenye andiko hili ameongea maneno haya, anasema amri za Mungu. Sikia vizuri, kauli hii ni muhimu sana katika muktadha wake. Ukiongozwa na umateka na udanganyifu wa shetani, ulimwengu utamsujudia mnyama na sanamu yake na kutekeleza maagizo na amri zake. Umesikia hiyo eh? Ulimwengu ukitekeleza maagizo na amri zake. Amri za nani? Za mnyama. Mnyama ni nani? Hapa tuongelee habari ya mnyama ambao utatokea. Ni utawala wa kidini na kiserikali ambao utakuja kuibuka. Sasa hivi hapa, hey, nitazame vizuri. Si mmesikia dunia nzima inapigia kelele ushoga? Eh? Na anayejaribu kupinga ushoga anashughulikiwa kweli kweli. Au hamjui kwamba serikali ya Uganda walivyoweka sheria ile, japo siungi mkono fuli sheria yao, wakati huo ilikuwa inaelekea mpaka kuwaua. Mimi kuua ndio nakataa. Mwenye uwezo wa kutoa roho na mwenye haki ya kutoa roho ni nani? Ni Mungu peke yake. Mimi nilikuwa nawaza tu kwamba wangelaani ushoga na kukataza ushoga na kuweka sheria. Tanzania bado tuna sheria nzuri sana ya matendo kama haya. Mimi nadhani ya kwetu iachwe hivyo hivyo ilivyo, lakini walivyopinga ushoga Uganda, Benki ya Dunia ikasitisha misaada. Mlikuwa mnajua hilo? Naongea na watu au na binadamu. Yaani kusema hapana hawajui, na kusema ndio pia hawajui. Jamani, hamkusikia kwamba wenzetu walinyimwa misaada na Benki ya Dunia? Kwa lugha nyingine, Benki ya Dunia inataka kusema tuko tayari kuona watoto wakifa kwa kukosa dawa, lakini hatuko tayari kuona mashoga wakikatazwa kufanya ushoga. Yaani akili ya kawaida, fikiria tu mwenyewe, kipi cha msingi? Watoto wafe kwa kukosa dawa, eti kisa jamaa wamepinga ushoga? Kama unasubiri usikie amri ikitolewa mpya, ndio zimeanza kutoka hivi taratibu taratibu, misaada itakatwa, watu wataanza kupata shida, inaanza kidogo, ikitoka hapo wataleta amri nyingine tena, itakuja taratibu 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 taratibu, itakuja tu taratibu. Huko ndiko tunakoelekea, lakini wanaomcha Mungu watabaki kuzitii amri za Mungu. Haleluya! Watabaki kusikiliza kile ambacho Mungu amesema. Ni juzi hapa tulisoma, Yesu anasema mnaniitaje Bwana Bwana ili hali hamtendi ninayo waamuru. Na utendaji wa kumtii Mungu hauanzi na vitu vikubwa. Hey, sikiliza hii. Aliye mwaminifu kwa madogo atafanywa mwaminifu kwa makubwa. Kama utoaji wa zaka umekushinda, unasubiria mpinga Kristo aje? Yaani zaka tu imekushinda, zaka tu kidogo kimekushinda, alafu unasema si tunasubiri wakati huo tukimbie twende maporini. Na wengine mpaka wameanza kwenda kufanya mazoezi, wanakuambia tunafanya mazoezi ya taabu ya Yakobo.
Hii dunia ni kama kiganja. Kama watu wanaweza kutafuta tembo kwa kutumia tu mashine maalum, wanajua tembo yuko upande gani, wanajua mnyama yuko huku. Je, binadamu ndio wanamshindwa? Wewe uanze kujificha kwenye mapango wewe. Ile ni jambo la kiroho. Nimesikia nyimbo mkiimba hapa, nimezisikia vizuri, wala si walaumu. Endeleeni kuimba vizuri, lakini kwa taarifa yako, saa ile ikifika, ile ni swala la kiroho zaidi. Hiyo wakisema tutatafuta kapango tujifiche, pango gani hawalijui. Wewe hapo kwenye simu yako tu, simu yako ulionayo wewe, kama una simu janja, ingia hapo, download application moja inaitwa Google Earth. Ukisha download ile application yako vizuri, nenda kaibonyeze, utafute eneo ulipo, pale nyumbani kwako. Ukishabonyeza tu utaona inazunguka, inaonyesha mahali ulipo, inaonyesha mpaka nyumba ulipo. Kama uniamini, weka download, alafu nenda hata kwenye hiyo nyumba hapo ya mzee Kikoti, nenda ukabonyeze hiyo, itazunguka hiyo Google Earth itazunguka hapo, itakuonyesha mahali ulipo chap, na hiyo nyumba na mabati yake yanaonekana, yalishapigwa picha na satellite za zamani. Hapo unasema tunajiandaa kujificha porini. Haya, andaa pori lako. Hili ni jambo la kiroho zaidi. Niwaambieni, kama unashindwa kumsikiliza Mungu kwa madogo, sikutarajii utamsikiliza kwa makubwa. Wala sikutarajii. Hawa ambao wanasema wanajiandaa kwamba mnyama atakapokuja sisi watakatifu wa Mungu hatutakubali kupokea chapa yake. Ninakuuliza, kama tu mpende jirani yako kama unavyojipenda imekushinda. Yaani mpo makanisani lakini kuna watu hamsalimiani, labda huku kwenu hawapo. Mpo makanisani lakini bado kuna kahirizi kabibi yako alikwambia ukikachia haka utakufa, unako mpaka leo. Je, kupokea alama ndiko utashindwa kupokea alama kama kahirizi umeshindwa kutupa? Na kanisani unakuja kama kawaida na kahirizi unako. Mungu atusaidie sana. Katika kila kizazi Mungu alikuwa na watu ambao walisikiliza maelekezo yake. Andika fungu hili litakusaidia kwa ajili ya kujifunza zaidi. Andika kitabu cha Mwanzo 2:17. Mwanzo 2:17. Mwanzo 2:17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya maelekezo alipewa nani? Naongea na watu wana binadamu. Haya maelekezo alipewa nani? Adamu alipewa amri 10? Hakuna. Unamwandikia Adamu usizini, akazini na nani? Wakati huo yeye yuko pekee. Labda alipokuja Hawa, huenda Adamu angeandikiwa usitamani mali ya jirani, maana ameanza kuwa na jirani yake. Kwa hiyo usikimbilie tu kwenye zile 10, hapana. Ni maelekezo ya Mungu kila kizazi. Mungu akitoa maelekezo yake, jifunze kumsikiliza na kuyafuata. Haleluya. Kumbuka, amri za Mungu sio kwa ajili ya wokovu wetu kwamba twende mbinguni. Tumeokolewa kwa neema, ila wote waliookolewa watamtii Mungu. Ndio maana maneno haya yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Kiswahili cha kisasa kikaweka vizuri zaidi kama nilivyokuambia, kikasema hivi, hivyo ni lazima watu wa Mungu. Kwa kinachoanza ni kuwa mtu wa Mungu kwanza, ndipo uweze kumtii Mungu. Unaokolewa kwanza, ndipo Mungu akupe maelekezo yake. Kama hujaokolewa huwezi kusikiliza maelekezo ya Mungu. Adamu akapewa maelekezo, na haikuishia hapo. Mungu katika kila kizazi amekuwa akitoa maelekezo. Unajua, mtu wa pili aliyepewa maelekezo na Mungu ni Nuhu. Nuhu akapewa maelekezo yake, ingia wewe na wanao. Mungu akatoa maelekezo. Nuhu angebishana na Mungu, ingekuwa ni hasara kwake. Mimi sijui, lakini Mungu anajua zaidi. Ninatazama hata hivi Mungu anavyotuambia tufanye kazi yake, tutumie mali zetu kwa ajili ya kazi yake. Mimi ninachokiwaza, saa yaja utatamani kutoa hata senti kwa ajili ya utume, hutaweza, maana mikutano ya injili itakuwa imefungwa. Makanisa unayoyaona leo, unaambiwa shiriki katika ujenzi wa kanisa, peleka tofali ukajenga kanisa la Mungu. Saa yaja haya makanisa mnayoyaona yatakuwa baa au mahakama. Utatamani, utakumbuka zile siku ambazo alikuwa anasimama mzee wa kanisa anasema tofali moja kwa ajili ya nyumba ya Mungu, simenti. Lakini wakati ulikuwa unabana unasema mimi siwezi kutoa. Utazikumbuka hizo siku, maana hutakuwa tena na uwezo wa kutoa.
Isaya anasema fedha zitatupwa barabarani, hazitakuwa na kazi tena huko tunakoenda. Saa ya kumtumikia Mungu kwa uhuru ni lini? Sasa. Tii amri ya Mungu leo ya kumtumikia leo. Saa yaja utatamani kufanya hivyo, haitawezekana. Mikutano hii itafungwa, hatutaweza kufanya tena. Mungu anatoa maelekezo yake kwa kila kizazi. Kwa Nuhu alitoa maelekezo, kwa Ibrahimu alitoa maelekezo. Mwanzo 12 fungu la kwanza, Bwana Mungu alimwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa Mungu akitoa maelekezo, wewe unafuata, kwa sababu Mungu hatoi maelekezo kwa mtu asiye wa kwake. Ina maana wewe ni wa kwake, ndio maana anatoa maelekezo. Sasa kuna hao ambao wanawahisha matukio. Nikisema wanawahisha matukio, namaanisha kwamba wameanza kwenda maporini kabla ya wakati. Huku kwenu hawapo, nyie mmeokoka, huku kwenu hawapo. Saa ikifika automatic mazingira yatakulazimu wewe mwenyewe kuondoka. Na nikwambie hivi, nisikilize vizuri kabisa. Hata hivyo sio wote watakaoteswa. Ha? Mbona hapa mmeniangalia vibaya? Ufia dini ni karama, kama vile ilivyo karama ya kuhubiri, kama ilivyo karama ya kuimba. Na ufia dini na mateso pia ni nini? Kama sio ya kwako, utalala kabla ya wakati. Kwa hiyo wala usiombe yale maombi kwamba Bwana ukiona nimekamilika nilale. Usiombe. Yeye mwenyewe anajua. Karama kama sio yako, Mungu hawezi kuingiza kwenye kazi ambayo sio yako. Unajua ufia dini unataka karama. Ni karama. Wewe akina Petro na ubabe wao wote, saa iliyofika ya ufia dini, ndume ilikimbia. Katika kitabu cha historia, baadhi ya wanahistoria wanasema alikimbia mpaka akakutana na Yesu njiani. Yaani kama vile Petro ni Paulo alipokutana na Yesu njiani, wanaoandika historia wanasema Petro na yeye alivyokimbia wauaji wake, kufika njiani kuangalia angani namna hii, akamuona mwalimu wake yuko angani juu, chap, akamuita kwa jina walilozoeana. So unajua kila watu wana majina yao, eh? Naye pia akiwa na Yesu alikuwa na jina lao wanaitana. Yeye alikuwa anaitwa Kefa. Akamuita Kefa, unaenda wapi? Akaambia nataka kuniua. Wanasema akamwambia, unataka nirudi msalabani tena? Yaani maana yake hadi leo unaogopa kifo? Haujui nimeshinda? Nilienda kaburini na kutoka. Kefa, unaogopa? Unatishiwa na hawa watu, unaogopa? Akasema, Rabi, narudi. Ndio ndume ikarudi ikamwambia, wala msinikimbize, nimejileta mwenyewe. Akamwambia, sasa kwa kosa lako unatundikwa msalabani. Akasema, sasa msikilize masharti, msije mkanitendea kama bwana wangu. Sina heshima ya kufa staili yake. Mimi nipigeni kichwa chini, miguu juu. Ndume mmoja wapo ambaye anaitwa Tomaso. Tomaso mnamfahamu? Yule mwenye mashaka yule. Karama ikamshukia ya ufia dini. Akaenda kuhubiri India. Watu wakampokea Yesu. Mfalme akaamua kumshughulikia kweli kweli. Ila inasemekana katika historia Tomaso alikuwa injinia wa majengo. Wanasema kabla ya kushughulikiwa na mfalme, Tomaso alienda kwa mfalme akapewa tenda ya kujenga ikulu, kasri ya mfalme. Wanahistoria wanasema Tomaso alipopewa zile hela akaenda kujenga makanisa. Hela za mfalme unajengea nini? Makanisa. Sasa wanasema saa ikafika. Sasa mimi usiniulize ni dhambi sio dhambi, tutajua siku tukifika mbinguni. Ila hela za ikulu akajengea. Alivyokamatwa sasa, Tomaso hana cha kujitetea. Ni mtu wa Mungu, ni mkweli bwana. Hela zimeenda wapi? Nimejengea makanisa. Nilikutuma ukajenge makanisa, nimeona nijenge ufalme wa mbinguni kwanza. Mfalme akasema huyu ni wa kukamata, weka Ndani. Historia inasema wakati yuko ndani akafa ndugu wa mfalme. Wahindi wana hizi historia wamezitunza mpaka leo. Unajua mpaka hivi ninavyoongea na wewe, ukifika kutembelea kule kuna waumini, yani ile imani ya Tomaso, lile kanisa mpaka leo lipo, ya wale ambao wanarithishana waliohubiriwa na Tomaso. Wanasema Tomaso akasikia kuna kilio kilio, maana alifungwa kwenye eneo la mfalme, watu wanapiga yowe. Akauliza mlinzi wake, kuna nini? Akaambiwa bwana, kuna msiba, ndugu yake na mfalme amekufa. Tomaso akamwambia, bwana, mimi najua ni mfungwa, ila huyu jamaa pia alikuwa jamaa yangu sana, nipelekeni tu nikaone mwili wake. Akamwambia mfalme akiruhusu. Kaenda mfalme akaombwa, Tomaso akaruhusiwa. Alivyofika kuona maiti, ndume ikaomba kwa jina la Yesu, mfu akafufuka. Mfalme akasema sasa tunaendelea kumfunga utumwachie. Ikabidi Tomaso atoke. Lakini kile kitendo wanasema kule India kikasababisha Wahindi wengi waache miungu yao wampokee Yesu Kristo. Japo kilijenga hasira kwa viongozi wa dini za Kihindi. Wakasema jamaa tunamtafuta, tutashughulika naye. Inasemekana akiwa ameenda kufanya maombi mlimani, akaingia kwenye pango ambalo mpaka leo ukienda India kutembelea kule utaonyeshwa pango la Tomaso. Akaingia ndani kufanya maombi. Alipoomba, wakati yupo kwenye maombi, viongozi wa dini za Kihindu wakaja wakamchoma mkuki akafa. Hapo ndipo utajua ufia dini ni karama. Yaani wewe unaombea mwenzako anafufuka, ila wewe unapigwa mkuki unafanya nini? Hamjui Elisha alikufa kwa sababu ya ugonjwa. Ha? Akazikwa kwenye pango moja, akabaki mifupa. Israeli ikaingia vitani. Wakati vita vinapigwa, askari mmoja akafa. Wenzake wanatafuta kumzika, majeshi yanakuja kuwavamia, wakasema hakuna sehemu ya kumzika sasa hapa. Mmoja akasema kuna pango la Elisha, kaburi lake hili hapa, tumrushe humo humo tuondoke haraka haraka. Wakarusha humo, maiti ikakutana na mifupa ya Elisha ikafufuka. Hii story iache kwenye Biblia isikukute. Piga picha wale wenzake wamerusha maiti kwenye pango, wanakimbia, wanakuta waliyemrusha anawafuata nyuma, nisubirini mwenzenu. Anaposema kwenye Ufunuo hapa, Kiswahili cha kisasa kilivyoweka vizuri ya kwamba cha zamani kimesema hapa ndipo penye subira, anasema hivi, hivyo ni lazima watu wa Mungu, yani wale wanaotii amri za Mungu na kumwamini Yesu, wawe na uvumilivu, kwa sababu kuna vitu vitafanyika, utaona kama vile Mungu ameshindwa, lakini hajashindwa. Haleluya. Kuna saa mtaona ushoga kama vile unafanikiwa, lakini nataka kuwaambia hautafanikiwa hata siku moja, kwa sababu Mungu ana nguvu. Haleluya. Mungu ana nguvu kuliko wao. Mungu atusaidie sana. Katika kila kizazi inakupasa kusikiliza sauti ya mwisho ni ya Mungu. Sio watu wamesema nini, ila Mungu amesema nini. Mwisho kabisa, Wagalatia sura ya 2 fungu la 16. Wagalatia sura ya 2 fungu la 16. Ukifika hapo sema amina. Wagalatia sura ya 2 fungu la 16. Hii tutaisoma mara mbili mbili. Mtu mmoja atasoma huko akiwa amesimama upande ule, na mimi nitasoma nikiwa hapa. Yeyote aliyepata upande huu anaweza akaisoma, alafu na mimi nitasoma ili wale wanaofuatilia mtandaoni nao waisikie vizuri. Wagalatia 2:16. Sheria sio njia ya wokovu, usije ukachanganya. Ile nitakwambia vizuri kazi yake ni nini. Mchungaji unaweza ukasoma hapa. 2:16.
2:16 anasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Ndio. Umesikia vizuri hapo eh? Ah, jamani bado hawajasikia pastor, rudia tena.
Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria,
Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya nini? Ya sheria, ndio.
bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Bali kwa imani ya Kristo Yesu.
Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo.
Haleluya. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani
Kwa imani ya Kristo. Wala si kwa matendo ya sheria.
Ndiyo.
Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Haleluya. Sasa mchungaji, kwa nini unatuambia kwamba tuisikie sauti ya Mungu? Nisikilize vizuri. Amri 10 hazikuokoi, lakini aliyeokolewa atamtii Mungu. Kuna vitu utajikuta umeshindwa kwenye maisha, haina maana ndio mwisho wako. Roho Mtakatifu tunayepewa kama zawadi anatufundisha kumtii Mungu. Haleluya. Kwa hiyo anayetufundisha kumtii Mungu sio mimi, ila ni Roho wa Mungu ndani yetu. Sasa wapendwa, kwa sababu mchana nitaenda kwa kina kwenye ile imani ya Yesu. Sasa hivi kuna kitu nataka tutoke nacho hapa tukielewe, ndipo tuingie kwenye maombi tutawanyike. Sikilizeni haya sasa, unisikilize vizuri. Kuna tofauti ya mambo haya. Yesu Kristo ndani yangu na mimi ndani ya Kristo ni vitu viwili tofauti. Anasema kaeni ndani nami ndani. Hivi viwili ukivielewa utakuwa na amani na msongo utaisha. Kuna watu wanasema najaribu kuacha dhambi ninashindwa. Na mimi nakutangazia, jaribu utakavyojaribu hutoboi. Hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa nini? Mwili wako siku zote unakusukuma kwenda kinyume na Mungu siku zote. Huwezi kushinda mpaka upate msaada wa Roho Mtakatifu. Nakumbuka hapa nilisema tuombe ujazo wa Roho. Huyo ndio kila kitu. Sasa Mungu anachofanya ni nini? Waisraeli hawakupewa amri 10 wakiwa Misri. Mnakumbuka eh? Walipewa wakiwa wapi? Njiani. Sawa sawa. Mungu alichofanya ni kuwatoa kwanza Misri. Wakiwa njiani, wanapokaribia karibia mlima Sinai, ndipo amri zikaletwa. Tuko sawa sawa? Mungu anakuokoa kwanza. Haleluya. Unaokolewa kwanza kwa neema. Kwa hapo ulipo umeokolewa. Baada ya kuokolewa ndipo Mungu sasa anakuambia katika utawala wangu nataka watu wote wapendane. Lakini kuna saa utasikia kaubinafsi kanakuja. Mungu anakuambia nitamtuma Roho wangu atakufundisha. Sasa kaeni ndani yangu maana yake ni nini? Sisi tunapoingia ndani ya Kristo Yesu, yeye anachukua adhabu na laana zetu ngapi? Zote. Analipa madeni yote. Nikuulize, mama mjamzito akiwa anatembea kwenye mvua, mtoto ananyeshewa tumboni? Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa huo mfano? Mmewahi kusikia kuna air condition zinauzwa kwa ajili ya kuingiza huko ndani ili mtoto asipate jasho? Kama mmesikia Wachina wametengeneza mniambie. Mmegundua mama huku nje hata kama kuna joto kiasi gani, mama anahangaika huku nje, joto ni kali, lakini katoto kule ndani kako. Yesu anaposema kaeni ndani yangu, anamaanisha hivi, ingia ndani yangu kwa njia ya imani ili matatizo yako yote niyabebe mimi. Wewe umeandikiwa hukumu na kupotea, acha nihukumiwe mimi nipotee mimi, ila wewe uokolewe. Alipokufa msalabani, alikufa kifo kwa niaba yako. Adhabu ya kwako akaibeba. Na kwa sababu Mungu ni mwenye haki, hawezi kuhukumu dhambi mara. Alihukumu katika Kristo Yesu, hawezi kuihukumu kwako tena. Kuanzia leo wewe uko huru. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la kwanza, kaisome kwa muda wako, hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Ukishampokea Yesu wewe huingii kwenye hukumu ya adhabu, ila unaingia kwenye hukumu ya uzima. Tuna mheshimiwa hakimu katikati yetu hapa, msimnamfahamu? Msiogope sana, hapa hajavaa lile joho la kule. Leo ni muumini. Katika mahakama mtu akishutumiwa, kwa mfano huyu bwana hapa ameshutumiwa, natumia tu mfano, unisamehe.
Huyu bwana ameshutumiwa kubaka, sawa sawa. Jamii huku yote itamuona huyu jamaa kwamba ni mbakaji, si ndio hivyo? Lakini yeye akiulizwa anasema jamani, kiukweli sijafanya nini, sijabaka. Una habari, hakimu yule aliyekaa pale hamuoni huyu jamaa sawa na tunavyomuona sisi. Sisi huku tunasema kumbe tulikuwa tunamuona tu kwenye mitambo pale, lakini ni mbakaji mkubwa. Hakimu anasema hapana, huyu hawezi kuitwa mbakaji hadi tutakapomthibitisha kwa ushahidi bila mashaka yoyote. Sasa kila mmoja ataleta ushahidi wake. Aliyebakwa atasema mimi nakubali huyu ndiye aliyenibaka kwa sababu hizi. Hakimu kazi yake anakaa na kumsikiliza, anamsikiliza. Kuna wazee wa baraza wako pale nao wanasikiliza. Kila mmoja anazalisha ushahidi wake, anazalisha, wanakaa wanachekecha ule ushahidi. Tuko sawa sawa? Siku ya hukumu inatajwa kwamba sasa baada ya kusikiliza hii kesi wote tumeisikiliza, tumeshamaliza, ndipo hakimu anasema leo tunatengeneza hitimisho. Huyu bwana ambaye ameshutumiwa kubaka huyu anasikiliza jinsi hakimu anavyodai ushahidi. Moja ya ushahidi ambao hakimu wetu ameagiza, anasema baada ya huyu mtu kubakwa alikimbilia wapi? Anasema alienda polisi siku hiyo hiyo. Alipoenda polisi alipelekwa wapi? Anasema alipelekwa hospitali. Kwa hiyo hakimu anasema nimesikiliza maushahidi yote ya mazingira. Ni kweli walikuwa wawili kwenye chumba, ni kweli alipiga kelele, lakini tunasubiria daktari. Sawa sawa? Daktari naye ataleta ushahidi wake. Ndipo ushahidi wa daktari unasomwa ifuatavyo: tulimkagua huyu mtu, hatukuona michubuko ya aina yoyote. Tulimkagua huyu mtu, tukachukua sample ya vitu kwenye mwili wake. Tumeelewana? Tukaenda kupima na tukachukua na vya huyu bwana tukaenda kupima, vinasaba havishabihiani. Je, hii hukumu ni habari mbaya au ni njema? Ni njema kwa yule bwana. Huyu bwana anaisubiria hukumu kwa hamu. Na mimi nikwambie, ukisikia hukumu imefika, acha pressure, maana anayesimama ni Yesu Kristo. Yeye akisema pale tu Yesu Kristo anaambiwa. Na tunatoa mfano, jina lako nani ndugu yangu? Lusekelo. Ah, kumbe ni Lusekelo. Haya, anasimama Lusekelo. Mimi nitaka nikupe ile la kule la yule mzee, au ndio hilo la mwisho unatumia? Haya, anasimama Lusekelo Masuba. Anaposimama Lusekelo pale, dhambi zake zinatajwa zote, na ni za kweli, sio za uongo. Lusekelo akiulizwa, anaambiwa hivi, hizi ulifanya? Anasema ni kweli nilifanya. Ndipo Yesu anasimama anauliza swali, hivi mtu aliyefanya yote haya anatakiwa afanyeje? Anasema huyu aliyefanya yote haya Lusekelo, adhabu yake ni kifo. Ndipo Yesu anasema kama ni hivyo, mbona Lusekelo alishakufa zaidi ya miaka 2000 iliyopita? Sasa alikufa wapi? Sasa alikuwa ndani yangu siku ile nikitundikwa msalabani. Haleluya! Kwa hiyo Lusekelo yuko huru. Ndiyo maana ya kaeni ndani. Sasa nami ndani yenu, maana yake ni nini? Yesu anasema mimi nitaingia ndani yenu kwa njia ya Roho Mtakatifu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Anasema hatasema yaliyo yake, ila atachukua yaliyo yangu na kuwapasha habari. Yesu anapoingia ndani yako ndiye anakufundisha kuishi kulingana na mapenzi ya nani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Ndugu zangu, nataka niongee haya mkiwa mmesimama. Naomba msimame. Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako ndiye atakufundisha kutembea katika njia ya Mungu. Haleluya. Si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, lakini kama mkitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ukijikuta umeanguka dhambini, usilie kama mtoto mchanga, kimbilia kwa Kristo Yesu akuoshe. Damu yake iko tayari kukuosha. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Tumesema amri za Mungu, watasikiliza kauli ya Mungu na maelekezo ya Mungu, na wala sio mnyama na sanamu yake. Inawezekana uko hapa mchana wa leo unasema, mchungaji, kiukweli Mungu amenisaidia katika mengi huko nyuma, lakini kuna mambo kadhaa bado napambana. Nahitaji Kristo ndani yangu aweze kunishindia. Wewe piga hatua uje hapa mbele tuweze kuomba pamoja. Hakuna awezaye kushinda kwa nguvu zake. Kumbuka siku za mwisho, wakati mpinga Kristo anaposimama, kauli ya kusikiliza ni ya Mungu peke yake na wala sio mwingine. Na katika vitu ambavyo vitaleta mgogoro mkubwa ni swala la siku ya ibada. Hili litakuwa ndiyo pointi ya kugombania. Kwa nini? Katika amri za Mungu inayotaja ibada ya siku ya saba ndio imemtaja Mungu kama muumbaji. Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Amri za Mungu sio njia ya wokovu, bali ni kioo cha kunionyesha udhaifu wangu. Na wote tulioko hapa, tuliokuja hapa mbele, tumegundua ni wadhaifu. Na kwa sababu ya udhaifu wetu tunahitaji kuoshwa. Haleluya. Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Naomba usikilize hili. Tutaomba kwa ajili ya wagonjwa pia. Lakini kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba Mungu hakuponyi kwa sababu ati una dhambi. Tumeelewana hapo eh? Na unajisikia kwamba Mungu hatakutendea kwa sababu hujatii amri za Mungu. Nimekuambia unaokolewa kwanza. Na miujiza yote inayotendeka ni kwa neema. Haleluya. Wagalatia sura ya 3 fungu la 5 anasema, basi yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kumbe miujiza inafanyika kwa sababu tumemsikia Kristo na kumwamini, sio kwa sababu tumekuwa wakamilifu. Amini neema, utaona muujiza katika maisha yako. Endapo kuna watu wamefika hapa ambao wanasema, mchungaji, mimi nimekuja hapa lakini kati ya vitu ninavyotamani ni uponyaji. Wewe tembea uje hapa, piga hatua moja uje hapa mbele. Hata sitaki kujua ugonjwa ni ugonjwa gani, wowote ule. Piga hatua uje hapa mbele, tumwambie Yesu. Na usije kwa kufikiria mambo yako, haki yako, tegemea neema ya Kristo pekee. Neema ya Kristo peke yake. Fumba macho yako tunapoomba sasa. Baba Mungu wetu, tumekuja mbele yako, hatujaja mbele ya mtu awaye yote. Leo tumejifunza ya kwamba katika siku za mwisho kutatokea amri mbili. Mnyama na sanamu yake, mpinga Kristo ataleta taratibu zake na maelekezo yake. Na leo yanakuja kwa kigezo cha haki za binadamu, lakini ambazo zinakwenda kinyume na amri zako. Lakini umesema watabaki watu ambao wataendelea kusikia kauli yako na kusikiliza maelekezo yako na kuzitii amri zako. Hao wanapaswa kuwa wavumilivu, maana dunia itawaona kama washamba, dunia itawaona kama waliochanganyikiwa, Wakati mwingine wataonekana wamevunja haki za kibinadamu, lakini hakuna mwongozo mwingine isipokuwa neno lako. Nami naomba ukawape ujasiri wa kusimamia kweli yako hadi mwisho, lakini tusaidie tuwe waaminifu kwa madogo ili tukawe waaminifu kwa makubwa. Watoto wako wamekuja hapa na changamoto za afya, na kusihi kwa neema yako kapate kuwagusa. Anayehitaji kufunguliwa katika magonjwa na aina zake, mpatie kufunguliwa. Aliyefungwa na nguvu za giza ukamweke huru kuanzia leo. Yeye ambaye ana uvimbe wa aina yoyote, wewe mwenyewe ukaupoteze uvimbe huo kwa neema yako. Na wanapoona uponyaji ukitendeka katika maisha yao, wasimuinue mtu awaye yote, wakakuinue wewe, maana ndio utendaye haya kwa neema yako na upendo wako. Tupatie kupumzika vizuri, lakini ukakae ndani yetu ili tuwe washindi kila siku. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana. Ni imani yangu kwamba umebarikiwa sana na somo lililopita. Usisahau, mara baada ya kubarikiwa, mshirikishe na mwenzako pia. Kwa hiyo hapa katika somo hili, angalia tu chini hapo kuna neno subscribe. Bonyeza subscribe kama hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele, lakini pia bonyeza neno all, ili kila wakati tukiweka somo jipya uwe kati ya watu wa kwanza kujua kwamba somo jipya limeshaingia tayari. Bwana akubariki.